Kutafuta ushauri wa wataalamu katika maisha ni muhimu sana. Katika kitabu cha Think and Grow Rich, yaani Fikiri na Kuwa na Uwezo Mkubwa, mwandishi anasimulia hadithi ya watu wawili ambao ni Darby na mjomba wake. Watu hawa wawili walipoteza fursa kubwa sana kwa sababu tu hawakutafuta ushauri wa kitaalamu. Darby na mjomba wake waligundua mgodi wa dhahabu, wakaanza kuchimba na kupata dhahabu, hatimaye kuwa na fedha nyingi sana. Hata hivyo, baada ya muda mfupi, zile dhahabu zilipotea. Baada ya kujaribu kuchimba kwa muda mrefu bila mafanikio, walikata tamaa na kuuza hisa zao zote za mgodi kwa mfanyabiashara wa vyuma chakavu. Mfanyabiashara huyo alimwajiri mtaalamu wa uchimbaji madini ambaye aligundua kuwa mkondo wa dhahabu ulikuwa umehama ulipokuwa mwanzo na sasa ulikuwa hatua tatu tu kutokea eneo ambalo Darby na mjomba wake waliacha kuchimba. Mfanyabiashara huyo alianza kuchimba kwa maelekezo ya mtaalamu na kupata dhahabu nyingi sana na hatimaye kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa. Hadithi hii inatufundisha kwamba Darby na mjomba wake walishindwa tu kwa sababu walitegemea bahati badala ya ushauri wa kitaalamu. Kwa upande mwingine, mfanyabiashara wa vyuma chakavu aliyeununua ule mgodi alinufaika kwa muda mfupi, si kwa bidii peke yake, bali kwa kutumia maarifa sahihi aliyoyapata kutoka kwa mtaalamu. Ndugu msikilizaji, katika safari ya kutimiza malengo yako, kutafuta ushauri wa wataalamu kunaweza kukusaidia: kwanza, kupata maarifa sahihi; pili, kuokoa muda; tatu, kuepuka au kupunguza makosa; na nne, kufanikisha malengo yako kwa haraka. Kwa hiyo, tafuta ushauri wa wataalamu kila unapopanga malengo yako na kila unapokumbana na changamoto katika safari ya kutimiza malengo yako. Kumbuka, juhudi pekee bila maarifa sahihi haziwezi kukusaidia kutimiza malengo yako. You are a brand, own your value.